Mrisho Selemani Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kwenye mapokezi ya meli kubwa ya kitalii. Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli beba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko humu. Nikisema crew, wale ambao wanafanya kazi humu ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndo tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Captain yupo hapa aliyeichukua meli kuingiza hapa, atakuja kusema kile ambacho kitafanywa katika siku za usoni. Lakini sisi tunajivunia meli hii ni ndefu, meli hii ni kubwa na capacity yake pia ni kubwa. Itatoka hapa itaenda Msumbiji, next port inaenda Msumbiji. Tutakaa nayo hapa na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi na wao wamefurahia, hakuna tukio lolote mpaka hivi sasa lililotokea. Kwa hiyo nakushukuruni sana. Labda nimpe nafasi kidogo kapteni wetu wa mamlaka usimamizi wa bandari, Kapteni Mwingamno na crew yake walioenda kuichukua meli kule nje na kuifunga hapa. Lakini sisi tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu, management ya TPA kwa maboresho walioifanya katika bandari ya Dar es Salaam, ndio matunda yake hayo pia.